Nabdau bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina safa, khususan ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Fa a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basirati ana wa man tabi'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Sadaqallahu alazim. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Amin. Mpenzi mtazamaji wa maktaba ya Majmau Bahraini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi Alhabibi Kiparamoto nikikujia kutoka katika maktaba yetu tukufu ya Majmau Bahraini, na leo biidhnillahi taala nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na artificial intelligence, mambo ya nanoteknolojia na madini ya carbon graphene katika zama hizi za kidijitali ambazo mimi na wewe tunaishi, kwamba Allah katika kitabu chake cha Qur'ani amezungumza kuhusiana na habari kama hizi au amekaa kimya kwamba haya ni mambo ambayo yanatokea, kwamba tutakiwi kwamba ni tuyahoji, bali tuyafaidi tu kwa kuyaona kwamba ni maendeleo, eti ndio hivyo inavyotakiwa kuwa, au Allah amesemaje pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na zama tunazoishi. Basi niruhusu nikupitishe kidogo kwa muhtasari kuhusiana na mambo kama haya na kuanza kwa kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Ieleweke kwanza tunaishi katika zama za mwisho, zama ambazo katika hadithi ya Jibril Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusiana na habari ishara za kiyama, miongoni mwa ishara ambazo Mtume amezitaja akasema kwamba antali wa anta al-hufata al-ulata al-alata ar-riya ash-sha'i yatatawaluna fi al-bunyan, akasema kwamba utakapoona watu ambao hawana viatu, hawana nguo, hawana makazi, wanashindana kujenga majengo marefu marefu. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo leo sisi tunaviona kwamba ni maendeleo, skyscrapers zile yenyewe escalators, Mtume wa Allah alifanyia tawili kuna kuhitimisha kwamba haya sio maendeleo bali ni dalili au ishara za kiyama kwamba kimekaribia. Na kuna hadithi nyingi tu nyingine ambazo zinathibitisha kuhusiana na masuala ya majengo marefu marefu kwamba ni ishara miongoni mwa ishara za kiyama. Kwa hiyo Mtume wa Allah alikuwa na tawili. Sasa basi ifahamike kwamba Jibrili aliuliza maswali hayo kwa mtiririko wenye kuleta mantiki. Kwa hiyo hakuuliza kuhusu ishara za kiyama mpaka alipouliza kwamba kuhusu ihsani ni nini. Kwa hiyo ina maana kwamba mpaka mtu asafishe moyo wake usiwe na makolokolo wa kupenda vitu, aondoe upagani wote na maradhi yote katika moyo wake, ikiwemo maradhi ya kuendekeza shirki, dhambi ya madhehebu ambayo ni shirki, anatakiwa mtu aitoe katika moyo wake, moyo usiwe na husda, usiwe na kupenda dunia na vitu kama hivyo, ndivyo atakavyoweza kuzisoma alama za kiyama na ndivyo atakavyoweza kupata nuru. Allah ataingia katika moyo kama huo ambao umempendeza na anaweza kukaa humo kama ilivyokuja katika Surati Nur aya ya 35 mpaka 36. Na pia vile vile kwamba mja huyo sasa ndiyo ataweza kuelewa ukweli wa dunia hii ya zama za mwisho tunazoishi, zama za kidijitali, ambapo dunia imepambika kwa nje, lakini ukiingia kwa ndani kwamba imejaa kufuru na shirki na inampelekea mtu katika moto wa jahannam asipokuwa makini. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza kila siku ya Ijumaa tusome Surat Al-Kahfi ili tupate nuru. Kwa hiyo nuru inahitajika kwa muumini ambaye anaishi katika hizi zama za mwisho. Surat Al-Kahfi ina kisa cha Nabii Musa na Al-Khidri alayhim assalam. Kisa kile kimekuja kuonyesha kwamba muumini anatakiwa afike katika makamu al-Khidri katika hizi zama za mwisho, makamu ya ihsani, kuona kwa jicho la Allah, kuona kwa basira. Ndio anatakiwa muumini afike katika daraja kama hiyo katika hizi zama za mwisho ili aweze kutoboa na aweze kuipata pepo ya Allah, kwa sababu katika zama kama hizo kutakuwa ni zama za fitna ya Dajjali, fitna kubwa kuliko fitna zote. Na Dajjali ameitwa Dajjali kutokana na uongo. Allah amemkadiria kwa muongo, kwa hiyo uongo wake ni wa 100% kwa sababu Allah mwenyewe ndio kamuumba hivyo awe muongo. Kwa hiyo hatushangai sisi wala sio maajabu tukiona kwamba maulamaa wakubwa wakubwa, madhehebu makubwa makubwa, wenye elimu kubwa kubwa wakifeli mtihani huu wa Dajjali kwa kuyakumbatia mambo wakiona kwamba ni maendeleo, mambo hayo ni upagani, ni shirki na kufuru ya hali ya juu ambayo inawapelekea katika moto wa Jahannam pasina wao wenyewe kujijua, kutokana na kiburi chao. Hawataki kujifunza, hawataki kujifunza kabisa vitu vipya.
Wao wanajiona kwamba pengine tayari washasoma sana, ukiwafuata kuna mimi na fani 18 za elimu ya dini. Sawa, unazo fani 18 za elimu ya dini, lakini huna maarifa ya ilmu akhiru zamani, kwa sababu maarifa haya ni maarifa mapya, na mujaddidu wa ilmu akhiru zamani ni Maulana Sheikh Imran Nazar Hussein, ambaye mnamgwaya, ambaye hamtaki kumsikiliza. Kwa hiyo sasa tuwaambie tu kwamba maarifa kama haya, kuishi katika zama za mwisho, mtu anatakiwa azawadiwe, muumini anatakiwa azawadiwe tawil au awe na nuru katika moyo wake wa kupenya muonekano wa nje wa mambo na kujua uhalisia wake halisi wa ndani, kama hii ni halali au ni haramu. Maarifa ambayo yani kwamba ni maalum kabisa kwa waja wa Allah ambao wamefikia katika hiyo daraja ya muhsinina. Aiwa, watu wamefika katika daraja ya muhsinina. Sasa maarifa haya tawili, changamoto inaanzia kwamba watu wengi wamekata tamaa kwamba eti katika hizi zama za mwisho hakuna mtu ambaye mwenye tawili, hakuna mtu ambaye anaweza kupata rehema za Allah kwa kupewa tawili, jambo ambalo sio uongo, jambo ambalo sio kweli, ni uongo. Allah. Na hii yote inatokana na kwamba watu wameelewa vibaya aya ya 7 sura Al-Imrani. Sasa tuipitie aya ya 7 sura Al-Imrani, tuanze na kitabu cha Allah katika kufagia njia kabla tujaingia kuelezea matukio ya artificial intelligence, nanotechnology na masuala haya yanaendelea ya carbon graphene. Allah katika sura Al-Imran aya ya 7 anasema kwamba huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihatu fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtihaa alfitnati wa ibtihaa ta'wilihi wa ma ya'lam ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min 'indi rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab. Allah anaongea maneno kama haya plain and clear. Tatizo ni kwamba namna ya kuzama katika aya kama hii na kuweza kuielewa. Allah anasema huwa alladhi anzala alayka alkitaba, yeye ndiye alikuteremshia wewe kitabu. Minhu ayatu muhkamatu, katika hicho kitabu kuna aya nyepesi zenye hukumu za wazi. Hunna umul kitabi, hizo ndo msingi wa hiki kitabu, kwa maana hizi aya muhkamatu ndo zina hukumu mpaka aya mutashabihatu. Wa ukhalu mutashabihatu, na nyingine ni zenye kuchanganya, ngumu, nzito kueleweka. Ama alladhina fi qulubihim zaygun, wale ambao katika moyo wao kuna upotofu, fayattabi'una ma tashabaha minhu, watafata zile ambazo zenye kuchanganya hizi ngumu, ibtihaa alfitnatu, ibtihaa tawili, kwa sababu ya malazi katika mioyo yao na upotofu, basi watazifuata hizi aya kwa lengo la kuzua fitna, ikiwemo fitna kama hizi za madhehebu, kutokana na kusudia zao walizokuwa nazo na nini na vitu kama hivyo. Basi mradi kwamba wana maradhi katika mioyo yao, basi wanazifuata hizi aya hizi kwa sababu ya lengo la kutafuta fitna, kuibua fitna na kutafuta tawili yake. Wama ya'lam ta'wilahu, na hakuna anayejua tawili yake hizo aya mutashabihatu illa Allah, isipokuwa Allah. Warasikhuna fil ilmi, na wale ambao wabobezi waliozama katika ilmu, ambao yakuluna, wanasema wakizijua tawili yake hizo aya muhkamatu, wanasema amanna bihi, yani wanaziamini zote, sio kama wengine kwamba baadhi wanaamini hizi muhkamatu lakini mutashabihatu wameziacha kama zilivyo na hawajishughulishi nazo kabisa, na hawaziamini kabisa, hata tawili yake hawataki kuisikia. Unaona bwana. Lakini rasikhuna fil ilmi wanasema yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina, zote zinatoka kwa Mola wetu mlezi. Kwa hiyo hao rasikhuna fil ilmi wakijua tawili yake wanakumbuka kusema kwamba Allah ndiye alitufundisha, au wanakumbuka kusema Allahu a'lam, Allah anajua zaidi. Tumeelewa? Allah ndiye alifundisha. Wama yadhakkaru, anasema Allah, wama yadhakkaru illa ulul albab, hatakumbuka kusema kwamba hawakumbuki kusema Allah ndiye alifundisha au Allah anajua zaidi, isipokuwa watu ambao wenye akili sawasawa, ambao nani hao? Rasikhuna fil ilmi, ambao ndo wao ndio ulul albab. Ndio maana ya aya kama hii. Haina maana kwamba eti kwamba hizi aya mutashabihat kwamba hakuna yeyote mtu ambaye atakayeweza kuzijua mpaka kiyama au dunia inafika mwisho. Sio kweli. Allah aleta kitabu na akasema hiki kitabu ndio cha mwisho chenye kuleta uongofu na kinaelezea kila kitu, alafu eti katika kitabu hicho hicho kuwe na aya ambazo mtu yote hawezi kuzijua. Sasa zina maana gani aya kama hizi kuwepo? Tusimzulie Allah uongo. Aya ipo clear, imeelezea vizuri kabisa, ila tatizo ndio ule tunasema kwamba ni ufahamu.
Kuna ufahamu ambao sio sawa sawa kuhusiana na hii aya 7 ya sura Al-Imran. Kwa hiyo baada ya kufukua kaburi kama hilo, aya kama hii, na kuandika upya historia kwamba wapo watu ambao Allah amewajalia tawili katika zama kama hizi, na hao ndio ulul albab, wanakumbuka kusema Allahu a'lam, wanafanya tawili ya aya kama hizo. Tunasherehesha kabisa kuhusiana na masuala ya tawili kwamba hakuna chuo kinachofundisha tawili na hakuna shehe ambaye anaweza kufundisha tawili. Tawili ni maarifa ambayo Allah anawapelekea waja wake aliowachagua kama ni rehma juu ya waja hao ambao bila shaka watakuwa ni muhsinina, kama tunavyoona katika surati Kahfi ambayo sura ya zama za mwisho. Tunajua sote kisa cha Nabii Musa na Khidri alayhim assalam kilivyokuwa, ni kwamba Nabii Musa alisahau kusema kwamba Allah ndiye anajua zaidi, badala yake kwamba ajitanguliza yeye kuwa ndiye anajua. Kwa hiyo Allah akampelekea akamwambia kwamba kuna mja wangu ambaye anakushinda wewe ilmu, ambaye mimi nimempa tawil. Kwa hiyo Musa akataka kumtafuta mja kama huyo Allah ambaye ni Khidri alayhi salam, na alipokutana Khidri alimpa tawili ya matukio, na mwisho akamwambia katika aya 82 Khidri alimwambia Nabii Musa maneno kama haya matukufu kwamba rahmatu min rabbika, kwamba hii ni rehma kutoka kwa Mola wako mlezi, wa ma fa'altuhu an amri, sijaifanyia mimi mwenyewe haya mambo, kwamba hii ni rehma kutoka kwa Allah, yani kwamba Allah ndiye alinifundisha mambo kama haya, au Allah ndiye alinipa tawili. Dhalika ta'wilu ma lam tastati'a alayhi sabira. Maneno kama hayo Nabii Musa alimwambia Al-Khidri. Lakini kadhalika tukija kwamba katika surati Yusufu pia Nabii Yusufu alishawahi kuwaambia kwamba wafungwa wenzake wakiwa gerezani pale kwamba katika aya 37 akamwambia kwamba la ya'tikuma ta'amu turzaqanihi illa nabbatukuma bita'wilihi kabla an ya'tiyakuma, kabla hicho chakula kijawafikieni. Nabii Musa akamwambia kwamba hiyo chakula chenu kabla hakijawafikia, kwamba mimi nitawaambieni tawili zenu sasa hayo mambo yenu. Alafu aya ikaendelea ikasema kwamba dhalikuma mimma allamani rabbi. Nabii Yusuf anaelezea wafungwa wenzake kwamba dhalikuma mimma allamani rabbi, hayo mambo ya mlioniuliza hayo mnaotaka tawili yake ni katika mambo ambayo allamani rabbi, Allah ndiye alinifundisha, sio kwamba mimi najua sana, ni Allah mwenyewe. Mimma allamani rabbi. Afu akaambia sababu sasa yeye kujua kwamba inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun, mimi nimeacha mila za watu ambao hawamwamini Allah na hao katika akhira wakawa ni watu wenye kuikadhibisha, wenye kuikufuru akhira, hawaamini katika akhira. Yani millata qaumin la yu'minuna billahi ni watu ambao wapagani, kama katika dunia hii ya sasa tunaoishi, watu ambao wanaendekeza shirki, ikiwemo shirki ya madhehebu, watu wana maradhi makubwa katika mioyo yao ya kupenda ukubwa, kupenda vitu, kupenda umaanini, tuseme ukaribu na watu ambao wapagani hawa, kiasi kwamba tunaona mashehe wakubwa wakubwa wenye elimu kubwa kubwa wanajipendekeza kwa viongozi wa kipagani ambao wahukumu kwa vitabu vya Allah tabaraka wa taala, wanawatetea na wanakiacha kitabu cha Allah kikiwa kimekaa kinatia unyonge, kinaomboleza, kimetengwa. Kwa hiyo Nabii Yusuf anaelezea sababu ya yeye kupewa tawili ni hivyo, kujiepusha na mila za watu washirikina, watu wapagani. Kwa hiyo tuelewe maarifa haya sio kwamba kila mtu anaweza kuyapata, ni maarifa ambayo exclusive kwa waja wa Allah ambao wamefikia katika daraja la muhsinina, watu ambao wanamuonea haya Allah tabaraka wa taala katika kumwasi na katika kumsaliti. Sasa leo tunaona mashehe kama hawa kwamba wanamsaliti Allah na mtume wake kwa mbali, lakini bado wanajifanya kwamba wao ndio eti wanatawili afu ndio mawalii wakubwa wa Mungu wakubwa. Sio kweli, hiyo ni kanjanja tu. Hiyo labda pengine anawafungulieni habari kama hizi kuzijua ni majini hayo, lakini sio kutoka kwa Allah mwenyewe tabaraka wa taala. Lakini kama haitoshi kwamba katika aya ya 6 pia ya sura Yusuf, Allah anabainisha waziwazi kwamba yeye Allah ndiye anawafundisha watu tawili kwa kusema maneno kwamba wakadhalika yatabika rabbuka yuallimuka min ta'wili alahadith. Nabii Yakubu hapa alikuwa anamwambia mwanaye Nabii Yusuf alayhi salam, baada ya kumhadisia ndoto yake ile, akamwambia kwamba wakadhalika yatabika rabbuka min Wakadhalika yatabika rabbuka yuallimuka min ta'wili alhadithi, na namna hivyo Mola wako amekuchagua na atakufundisha wewe taawili ya mambo. Kwa hiyo ni Allah ndiye anafundisha taawili ya mambo na sio nabii, na yani sio nabii mwenyewe Yakubu ya manake, au sio chuo chochote, isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Maarifa hayo yanatoka huko kwa Allah mwenyewe moja kwa moja kwa mja aliyemchagua. Maarifa mazito ya tawili. Na kiasi kwamba wakati asbabu ya hiyo aya ya 6 ni kwamba inaanzia katika aya ya 4 hapa, ambapo Nabii Yusuf katika surati Yusuf hiyo aya ya 4 alisema kwamba Allah anatuambia kwamba wa idh qala Yusuf li abihi ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaitahum lisajidin, kwamba ewe baba yangu, mimi nimeona au nimeota katika usingizi wangu kwamba nyota 11 na jua na mwezi nimeviona vinanisujudia. Kwa hiyo ina maana wakati anasimulia hadithi kama hii hapa, Nabii Yusufu alikuwa hajapewa tawili, alikuwa hajui tawili ya vitu, lakini baba yake kwa sababu ni nabii wa Mungu na manabii wa Mungu wamepewa maarifa haya ya tawili, kujua tawili ya mambo, manabii wa Mungu wamepewa, kama tulivyoona Nabii Muhammad katika ishara za kiyama amezungumza kwamba haya maendeleo magorofa yale na nini, kafanyia tawili kwamba hiyo ndio itakuwa ishara kwamba kiyama kimekaribia, jambo ambalo sisi leo tunaita maendeleo. Unaona jinsi inavyokuwa maarifa kama haya tawili yalikuwa mazito. Lakini kama itoshi pia Allah ndiye anachagua muda gani apeleke tawili kwa mja wake aliyemchagua, ampe tawili muda gani. Tunamuona Nabii Yusuf hapa akiwa bado hajabaligh, alikuwa amenyimwa tawili, hajui tawili, lakini baba yake alikuwa anajua. Lakini tukija katika aya ya 22 ya surati Yusuf tunaona kwamba Yusuf alikuwa tayari sasa amepewa tawili. Inaanzia kwanza katika aya 21 huko Allah akisema kwamba kadhalika makkanna li Yusufa fil ardi wa nuallimahu min ta'wili al-ahadithi wallahu ghalibu ala amrihi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, kwamba namna hivyo Allah alikuwa amemstawisha, amemthibitisha, amemmakinisha Yusuf katika ardhi, kwamba amestawi. Wa nuallimahu min ta'wili al-ahadithi, na tumemfundisha tawili ya hadithi. Wallahu ghalibu ala amrihi walakin akthara an-nasi ya'lamun. Allah ni bingwa ambaye akitaka jambo lake analifikia, lakini watu wengi hawajui. Walamma balagha, aya 22 inaendelea kwamba walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma wakadhalika najzi almuhsinina. Allah anamalizia maneno kama hayo kwamba Nabii Yusuf alipofikia utu uzima, atainahu hukman wa ilma, tulimpa hukmu na ilmu, hikma na ilmu, wakadhalika najzi almuhsinina, na ndivyo hivyo tunavyowalipa watu waliofikia katika daraja hilo la ihsani. Kwa hiyo ni wazi kabisa maarifa kama haya tawili na wanapewa watu wanaocha Mungu kweli kweli, watu waliofikia makamu ya ihsani, na ndio watu hao baada ya kufika katika daraja kama hilo wataweza kuisoma dunia ya leo hii ya zama za kidijitali na kujua ishara za kiyama ambazo watu wengine wataona ndio maendeleo, dunia ndio kwanza inachipukia, ndio kwanza ni kijana anayeng'aa, kigori kabisa mwali, lakini watu wenye tawili wanajua kwamba kad iqtaraba saa, saa tayari ishakaribia na kivuli cha saa kishatuwekea na nini, na saa ishaweka kivuli juu yetu. Kwa hiyo tumeona kwanza tuanze na muhtasari kama huo wa kuelezea maarifa kama haya tawili na Qur'ani ilivyoelezea kuhusiana na masuala mazima ya tawili katika sura Al-Kahfi, hiyo sura Al-Imran aya ya 7, pamoja na katika sura Yusufu masuala mazima ya tawili yamekaaje, kabla hatujaanza kuelezea matukio haya ambayo tunayo ya artificial intelligence, nanotechnology pamoja na masuala ya carbon graphene kama Allah alivyoelezea, kama ambavyo tunaishi nayo au kama tunavyoona katika zama hizi zilivyo. Kwa hiyo ni maarifa ambayo yanahitaji mtu awe na tawil. Kwa hiyo tunaambia watazamaji wetu Maktaba Majma Bahraini, wakati tunaendea maarifa kama hayo, sio kama tunaenda kujifanyia fanyia tu au tunaenda kujiongelea ongelea tu au tunaenda kufanya conspiracy theories. No, hapana. Tuna kitabu cha Allah. Kwa hiyo tutaanza na maarifa ya ambayo yanapatikana katika Qur'ani katika kuelezea matukio ambayo Yanachipukia, yanakuja kwa kasi na yanashamiri katika jamii yetu hii ambayo tunayo kwa sasa. Kwa hiyo kwa muhtasari huu tu kwanza tuseme wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.